Automobile Association of Tanzania.
Ndio waandaaji wa hii.
Yeah, sisi ndo waandaaji wa haya mafunzo kwa madereva.
Tuambie malengo.
Kama tunavyojua kwa ujumla tumekuwa na tatizo kubwa la haswa usalama kwenye barabara. Imefika mahala ambapo imeonekana barabarani sio sehemu salama tena, kutokana na madereva wengi kutokujua au kujua kwa uzembe, wamepelekea hali ya kusababisha ajali nyingi sana. Kwa hiyo tukakaa kama wadau wa usalama barabarani kwa kushirikiana na jeshi la polisi, tukaona tuendeshe mafunzo haya ili angalau kuifanya barabara kuwa sehemu salama na si sehemu ambayo inaogopeka sana. Kwa sasa tumeanza na madereva wa aina yote pamoja na magari makubwa kwa maana ya malori, lakini mabasi, lakini pia school bus na ambulance na madereva wa taxi, wote ambao wanahudumia jamii kwa ujumla. Kwa sababu hawa ndo shughuli zao mara nyingi zinakuwa barabarani. Kwa hiyo tumeenda tunafanya kwenye makampuni mengi kwa kuanzia, lakini tuna mipango ya kufika zaidi ya 1000 na kuendelea. Lakini lengo haswa ni kufanya barabara kuwa sehemu salama.
Ni mkubwa sana. Kwenye nyumba tunaangalia kwamba mtu yuko ndani ya nyumba, kwamba ni sehemu ambayo imezingirwa labda na ukuta au na kitu fulani. Lakini kwenye gari ni sehemu ambayo inakuwa tatizo limetokea, labda kuna lock ambazo zitakuwepo zinaweza kujibana, kwa mfano kama milango ya kwenye gari. Kwa hiyo uokoaji wake unahitaji kuwa makini. Tena vile vile itahitajika kwamba lazima uwe na vifaa maalum vya kukatia sehemu husika au gari husika. Mara nyingi jeshi la zimamoto limekuwa likizunguka sehemu mbalimbali kwa nia ya kutoa elimu. Kwa hiyo hiyo elimu ambayo tunayoitoa hususan huwaga tunazunguka kwa ajili ya kukagua kama kwenye makampuni haya kwamba tunakagua zile gari ambazo zilizokuwepo, tunawaelekeza kwamba waweke vizimia moto kulingana na gari jinsi lilivyo au uwezo au ukubwa wa gari, CC ya gari, kwamba inatakiwa waweke vizimia moto vya aina gani. Kwa hiyo elimu tumekuwa tukitoa kwa wingi sana sehemu mbalimbali. Na madereva waga mara nyingi ambao wanaotakiwa kutii ni wenye magari, sio madereva tena. Na maana madereva tunapowapa elimu kama hivi, moja kwa moja wanatakiwa wapeleke ujumbe huo kwa mabosi wao kwamba wanatakiwa waweke vizimia moto kwenye magari yao.
Changamoto gani inawakabili nyie barabarani hasa hasa upande wa kuzima moto?
Changamoto ni kama vile miundombinu. Utakuta foleni, unaenda kwenye tukio la moto, unakutana na foleni. Kwa hiyo labda barabara imekaa vibaya, na ukizingatia barabara zetu ziko 2 in 1, kwamba unaenda umbali mrefu lakini inahitajika kwamba lazima utumie njia moja ambayo watu wote mnatumia njia hiyo hiyo. Kwa hiyo ni foleni na miundombinu ya barabara ndio hiyo.
Si tu moto, inadaiwa hata mtu akiona nyoka kwake mna uwezo wa kuja kumuokoa. Mnapata hizo simu?
Aswa wengi sana simu ambayo tunakopata ni huku sehemu za mjini, kama huku Panga ndio unaweza kupigiwa kwamba inahitajika sehemu fulani, labda kuna paka, hata paka akipanda juu ya mti. Watu wengi wanajua kwamba jeshi la zimamoto na uokoaji ni kuzima moto tu. Jeshi la zimamoto linajishughulisha na kuzima moto na kuokoa maisha na mali. Kwamba mali ni ipi au maisha unachokiokoa ni kitu cha aina gani? Ni kitu chochote au kitu chochote chenye uhai. Kwa mfano kama paka amedumbukia kwenye shimo, inatakiwa upige 114. Kuna mgonjwa upige namba ya dharura ambayo ni 114, ni bure. Ni kitu chochote, hata kama mti umedondoka barabarani, inatakiwa upige 114. Kwa ajili sisi tutakuja kufanya rescue kwamba tutakata ule mti, tutauondoa eneo la barabara, alafu baadaye magari ili yaruhusu kupita.
Kimsingi mafunzo kwa madereva ni mafunzo endelevu ambayo yanapaswa kuwa yanatolewa mara kwa mara kwa lengo la kuwajengea uwezo madereva kwa kuwakumbusha misingi sahihi na salama ya matumizi ya gari barabarani. AAT kwa kushirikiana na FIA International wameandaa mafunzo kwa jumla ya madereva 600, madereva wa magari ya mizigo, madereva wa magari ya abiria, lakini na madereva wa magari ya dharura kwa maana ya ambulances. Mafunzo haya yatakuwa ni ya mfululizo wa miezi mitatu ambayo yatatolewa kwa vipindi tofauti tofauti na yatahusisha madereva makampuni mbalimbali ya magari ya mizigo, magari ya abiria, lakini pamoja na magari ya dharura. Kwa kuanzia leo hii tunatoa mafunzo kwa madereva wa makampuni ya Simba Logistics Pamoja na madereva wa Transcargo ambao wanaendesha magari ya kusafirisha mizigo ndani na nje ya nchi. Mafunzo haya yanakuwa ya msingi sana na muhimu sana kuwakumbusha madereva wajibu walionao kuhakikisha usalama wa watumiaji wote wa barabara. Tunapoongelea habari ya madereva wa mizigo hususan hawa wa makampuni ya Transcargo pamoja na Simba Logistics ambao wameanza leo hii, nikitegemea na makampuni mengine watakuja, kujua na kutambua vyema wajibu walionao wanapotumia barabara katika mazingira yote, akiwa kama dereva, lakini kuna wakati mwingine atakuwa ni mtembea kwa miguu, lakini wakati mwingine huyu huyu atakuwa ni abiria katika gari nyingine. Kwa hiyo tunapofundisha, tunafundisha mbinu za medani kwa kuanzia na sheria ya usalama barabarani yenyewe, lakini na sheria nyingine zinazotawala usalama barabarani ikiwepo sheria ya barabara, lakini na sheria nyingine ikiwepo sheria ya bima za magari, sheria nyingine ikiwepo sheria ya leseni za usafirishaji, na sheria nyingine sheria ya vyombo ya vizimamoto. Kwa uchache sheria hizo ni sheria za msingi sana ambazo dereva yeyote barabarani anapaswa kuzijua. Dereva huyu akijua sheria ya usalama barabarani vyema, atatambua wajibu alionao kuhakikisha usalama wake yeye mwenyewe, usalama wa mtumiaji mwingine wa barabara na usalama wa chombo anachokiendesha. Na tunategemea dereva huyu akipata elimu hii atakuwa chachu katika kuhakikisha ajali zinakwisha, zinapungua, tunaondoa kwa kiasi kikubwa sana idadi kubwa ya vifo vinavyotokea kutokana na ajali za barabarani, lakini pia majeruhi na kuwa na barabara salama zaidi Tanzania. Kwa hiyo ni matumaini yetu sisi kama Jeshi la Polisi, kikosi cha usalama barabarani kupitia kitengo cha elimu, kwamba elimu hii itakuwa endelevu na elimu hii itakuwa ni msaada mkubwa sana, si tu kwa Jeshi la Polisi, lakini kwa Watanzania wote, kwa kuwa tunategemea dereva mwelevu daima. Dereva mwelevu daima anakuwa makini, anatumia mbinu mbalimbali za udereva wa kujihami kuhakikisha ajali hazitokei barabarani. Leo hii mafunzo yameanza rasmi, yalizinduliwa tarehe 6 na sasa yameanza rasmi leo hii, lakini lengo kubwa la msingi ni kuona Tanzania.